Za kusajili jina la biashara na hata kampuni huwa ni mwiba kwa wajasiriamali walio wengi, huku wengine wakiamua kufanya biashara isivyo halali na hasa wafanyabiashara wadogo. Kinachokimbiwa ni kuambiwa njoo huku nenda kule na mlolongo wa masharti ambayo ukiyasikiliza utaona wajasiriamali hawa wana ukweli. Kwa kuliona hili, serikali imeanza kuchukua hatua kwa kuunganisha sekta zinazowahudumia wajasiriamali hapa nchini kulingana na aina ya ukubwa wa biashara. Hebu tujadili kwa pamoja.
Baada ya kukamilishwa kwa habari zetu, sasa hivi tunakuja katika mjadala. Naitwa Belinda Simtandi na leo tunatizama utaratibu ama taratibu za kusajili biashara, na niko ndani humu na mhamasishaji wa masuala ya usajili wa biashara Bwana Faraja Mkwabati ambaye niko naye humu, atatueleza mengi.
Ndio, ndio.
Mtazamaji, pia ni hizi semina zilinikutanisha na Faraja miaka kama 7-8 iliyopita nyuma. Nikakutana naye hivi juzi juzi, nikaangalia nini anafanya, nikamkaribisha hapa kwenye kipindi atupe elimu mbili tatu. Tunapozungumza taratibu za usajili wa biashara tunakuwa tunalenga nini hasa?
Asante sana Belinda. Katika kuanzisha biashara kuna aina nyingi ya watu wanatumia. Kuna mtu ambaye anaamka amepata hela zake, anaamua kuanzisha biashara, si ndio?
Okay.
Huyu anaweza kawa anajua taratibu au hajui. Lakini kuna mwingine anajua kabisa anapotaka kuanzisha biashara lazima afuate taratibu za kusajili kwa maana ya kurasimisha, taratibu ambazo zinatambulika kisheria na serikali. Ya, sasa Watanzania wengi hasa wajasiriamali wadogo wanafanya biashara katika taratibu ambazo
Sio rasmi.
katika utaratibu ambao sio rasmi, yes. Kwa hiyo sasa tunajaribu kutoa elimu zaidi kwa wananchi ili wengi waweze kusajili. Na kusajili maana yake ni kwenda kwenye taasisi za serikali kupata kitambulisho cha taifa, kupata TIN number, kufungua kampuni, kupata leseni ya biashara na requirement nyingine za serikali, mahitaji mengine ya serikali ambayo nitaelezea baadaye.
Okay. Okay, elezea sasa hivi tu. Muda ndo huu.
Okay.
Yeah. Hapo hapo unganisha tu.
Asante sana.
Yes.
Kwa wafanyabiashara wakubwa na wadogo eh?
Tuanze na wadogo kwanza. Ndio tuko wengi huku.
Ya, wafanyabiashara wadogo kwa kawaida pia ni waoga kusajili biashara kwa sababu kwanza wanakuwa hawajui taratibu zikoje.
Okay. Okay.
Umeona eh? Lakini napenda kuwatoa wasiwasi kwamba taratibu za kusajili biashara zipo kulingana na mtaji wa mtu, lakini pia kulingana na kipato. Kwa mjasiriamali mdogo kwanza anatakiwa na kitambulisho cha taifa, ukiachia wale ambao wamepewa vitambulisho vile vya Mheshimiwa Rais, achana na hao, kwa sababu kitambulisho cha NIDA ndio kinamsaidia apate namba ya utambulisho wa mlipa kodi TIN, TIN namba binafsi.
Okay. Vya Mheshimiwa Rais, TIN number. Okay.
Kwa hiyo akipata NIDA anakwenda anapata TIN namba binafsi. Baada hapo anakwenda anasajili kampuni yake. Sasa ataamua kama anasajili limited company au anasajili jina la biashara.
Okay. Kwa hiyo jina la biashara.
Wajasiriamali wengi wanasajili jina la biashara kwa sababu ni rahisi, ni nani, gharama yake ya kusajilia ni ndogo tu, ni 20,000, 20,000 ya kwa pale BRELA.
Inakuwa ni shilingi ngapi? 20,000. Okay. Okay.
Lakini pia kama anafungua limited company gharama zake zinaanzia kulingana na mtaji. Kuna gharama za aina tatu. Kwanza ni gharama ya registration, yani uandikishaji ya ambayo yenyewe ina range kati ya 95 mpaka 440,000.
Okay.
Lakini 440,000 kulingana na mtaji wako. Sasa kama una mtaji wa kuanzia 20,000, una 20,000 mkononi au mpaka milioni 1 mtaji wako, unalipa 95,000.
Okay. 95,000.
Yes.
Ah, ndo tulikojazana huku sisi wengi.
Ehe, unaweza ukafanya hivyo.
Okay.
Kadri mtaji unavyoongezeka ndio hela inaongezeka, inakwenda 175,000, 260,000, 290,000, 440,000.
Ndivyo inavyoongezeka. Okay.
Lakini pia kwa mjasiriamali sasa mwingine ambaye anaona kwamba hata hii 100,000 na ngapi hii inapunguza mtaji wangu, anaweza akajisajili kwa business name, jina la biashara.
No. Jina la kampuni, jina la biashara.
Sasa hiyo inakuwa sio kampuni, inakuwa ni inahesabika kama ni biashara.
Ni jina la biashara. Yaani kama Belinda.
Ehe,
Okay. Nianzishe
labda Belinda Boutique.
Belinda Boutique, yes, okay.
Ya. Sasa unaweza ukalisajili kwa 20,000 tu.
Lakini pia nikitaka iwe jina la kampuni itabidi nilipe 95. Lakini tukirudi kwa yule mjasiriamali ambaye anataka, kijana sasa hivi amelipata limtaji, anataka kufungua kampuni sasa afuate procedures gani?
Naye utaratibu wake ndio huo. Yeye sasa baada ya kwenda kwenye business name, yeye atafungua limited company, atalifungua limited company.
Moja kwa moja. Okay. Na limited company gharama inakuweje?
Limited company ndio hiyo nilikuwa nakueleza kuanzia 95 mpaka 440,000.
Okay.
Ambapo sasa akishamaliza kufungua kampuni yake ambayo nayo anafungulia online. Kwa sababu BRELA sasa hivi huduma zao karibu zote ni online.
Kila kitu kiko online.
Kwa hiyo anaweza kaa nyumbani akaingia kwenye mtandao wa BRELA akafungua. Akishamaliza anatakiwa aende akafuate leseni ya biashara. Sorry, anatakiwa aende akapate tini ya kampuni.
Tini ya kampuni.
Mwanzoni alipata tini yake binafsi, sasa anakwenda tini ya kampuni kwa sababu kampuni itabidi ilipe kodi.
Yeah. Sasa kuna tini ya kampuni. Okay.
Akishamaliza tini ya kampuni anatakiwa akafuate leseni ya biashara. Hii tini ya nani inapatikana TRA ya kampuni ya TRA, ofisi ya karibu ya TRA iliyo karibu na yeye.
Okay, ya kampuni ya. Oh.
Lakini baada ya hapo anatakiwa aende BRELA tena arudi kwa ajili ya leseni. Leseni ya biashara, yes, yeah.
Okay. Na ukiangalia kwa ujumla wake tumepata hiyo kupata ufununu kidogo, mtazamaji, tuweze kuelewa taratibu za kusajili biashara, na hii itatusaidia sana woga woga. Lakini mimi nimeshawahi kumuona mtu kakomaa kweli kwa haraka haraka, kakomaa kweli kwa kujaza mlolongo, unaona kama vitu ni vingi sana. Ni kweli ni vingi au ni nini? Ni
Inategemea huyo mtu alikuwa na nani gani, ngazi gani ya uelewa, lakini pia mtaji wake uko kiasi gani.
Okay.
Kama akielewa, ukiwa kampuni yako ni kubwa, ni lazima hapa nimeishia kwenye leseni, kuna taasisi nyingine zinafuata huko mbele inabidi uzitimize.
Ya bidhaa zako kufuatilia huko.
Ndio maana mlolongo unakuwa mrefu. Lakini kama mtaji wako ni mdogo, maana yake unaweza kaishia hapa kwenye business license kwanza.
Okay. Ya ukafanya biashara kwanza alafu baadaye.
Ukafanya biashara, ukikua kuwa kidogo ndio unaendelea kama kadri unavyokuwa unaingia kwenye taasisi nyingine.
Okay, na kijana sasa hivi anayetutizama hapa akitaka kufungua biashara, maana kuna zile hofu, oh, mimi nikienda mistari mirefu nini, hebu tupe ile shule ya ujumla.
Yeah. Ndio. Kwa ujumla.
Afanyeje?
Kwa ujumla, okay, kwa ujumla taasisi nyingi sasa hivi hasa ambazo zinasajili biashara zinafanya online.
Kwa haraka haraka ndani ya dakika moja.
Kwa hiyo ina maana masuala ya foleni yanapungua.
Okay.
Nikiangalia kuanzia BRELA wenyewe na NIDA saizi nao NIDA kidogo wana utaratibu ambao unaweza kupata namba online pia, I mean kwa maana kwenye website yao hupati kitambulisho lakini unapata namba
Okay. Ambayo itakusaidia kwenda mbele.
haraka haraka. Pia kwa wale ambao wanafungua biashara anaweza kaenda pale BRELA, kuna ofisi za NIDA, anasaidiwa haraka.
Okay. Ya, okay. Kwa hiyo vitu vyote vimerahisishwa.
Vimerahisishwa ya.
Mimi nikushukuru sana, muda wetu sio rafiki, lakini tunajua shule hii bado tutakutafuta kwa part B uweze kutuelimisha zaidi na jinsi gani taratibu za ufunguaji wa biashara, na hichi ndio kilio cha vijana wengi hapo walipokaa wamekaa, nimewahoji, lalamiko ni hilo, ni mlolongo, lakini sasa hivi tunashukuru serikali imeendelea kufanya vizuri.
Yeah. Haina shida, haina shida. Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Mimi nikushukuru sana na karibu tena wakati mwingine, na haya material kama haya tutazidi kukutafuta.
Asante sana. Okay, asante sana. Haina shida, tuko pamoja.
Asante sana pia mtazamaji kwa kuwa na sisi, na kikubwa tulikuwa tunaangalia taratibu za usajili wa biashara ndogo na kubwa. Yep, na nilikuwa na Faraja Mkwabati, yeye ni mshauri wa masuala ya usajili wa biashara. Kwa niaba ya wote, naitwa Belinda Semtandi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea.